Hapa bongo bongo Kibongo bongo
Bongo bongo.
Kibongobongo.
tunasema zikivuja zile video ambazo sio nzuri kwa wasanii, imekuwa kana kwamba kama tunafyagilia.
Sisi tunapenda vitu vya hovyo
Ewa, yani kama watu wanafyagilia, wakati ukikuta kwa wenzetu ikitokea mtu anataka tu pengine ameweza kutishiwa maisha tu, yeye kitu cha kwanza ameshakimbilia
kwenye dola.
vituo nini vya usalama, vyombo vya usalama, kwamba kama ni kufungua kesi, kama ni chochote, yeye ameshakimbilia kule ili lolote likitokea awe salama, hata kama hajatishiwa, in case imetokea moja kwa moja kwamba limeachiwa mtandaoni, mpaka yani mtu mpaka aweze kujisafisha ni shughuli nyingine.
Awe salama. Gharama yake ni kubwa.
Yani anatumia muda mrefu sana kujisafisha, watu wamuelewe, arudi kwenye mstari wake. Lakini huku kwetu kama tumuone vitu vya kawaida sana. Yaani mtu ndo unakuta mwenyewe kashika simu yake tu anaanza kwa mwenyewe, maana kuna wengine pia watu ndo wanakuwa wanazisambaza. Unakuta mtu mwingine kakaa tu mtandaoni, sijui kama anakuwa kabja vyombo haeleweki, anaanza kuachia, anaachia. Sasa maana yake nini? Ila kwao wengine wanaona ni kawaida, wapo wengine kwao ni kawaida sana, na unakuta akishaachia hivyo vitu vyake, au kama vikiachiliwa anachekelea kabisa, ataingia Insta live aanze kuongea, ukute na michambo juu aanze kutoa. Kwa sababu muda mwingine yani tuseme sijui ni aibu inakuwa imewatoka wallahi. Maana kitu kama kile kikitokea, wewe kama wewe binadamu hasa ambao umeumbwa na haya na Mungu amekuumba na imani kabisa, mambo kama yale hadharani, upate na muda wa kuanza kuingia live uanze kuwachamba watu.
Shida, shida.